Moja, kwanza kuwashukuru kwa kututembelea. Nyinyi sio wa kwanza kuja kututembelea katika ofisi hii, hususan idara ya management ya maafa. Wamekuwa wakija watu mbalimbali kuja kujifunza mfumo wa usimamizi wa maafa na mambo mengine yanayohusiana na masuala ya usimamizi wa maafa. Kimsingi kuja kwenu kutasaidia kutoa uelewa kwa wananchi wengine namna serikali inavyofanya kazi hususani kwenye suala la usimamizi wa maafa. Mfumo wa usimamizi wa maafa unaanza kitaifa mpaka ngazi ya kijiji. Ni mfumo mzuri sana kwa Tanzania ukiuangalia na ukifuatwa. Ndio maana unakuta athari za majanga kimsingi ni kama zimepungua kutokana na mfumo jinsi ulivyo. Kama kamati zote zitafanya kazi kama inavyotakiwa, hatutegemei kuwa na maafa makubwa. Unajua majanga mengine huwezi kuyazuia, kama mwaka huu imetabiriwa kwamba tutakuwa na El Nino. Sasa huwezi kuizuia, itakuja, lakini kuna mambo kadhaa ya kuyazuia na kuna mengine yakitokea basi unapunguza yale maafa kwa binadamu, miundombinu na masuala mengine hususani shughuli za kijamii na kiuchumi ili ziweze kuendelea na kulinda maendeleo ambayo nchi tayari imeshapata. Kwa hiyo chukua fursa hii kuwakaribisha kwenye haya mafunzo. Nadhani mtakuwa mabalozi wazuri.